Haleluya, mtu wa Mungu. Niende tu kwa ufupi kwamba wahubiri fahamuni, fahari ya uhubiri wenu sio wingi wa watu wanaowasikiliza ama wingi wa watu wanaoanguka kwa kile mnachokiita mnawaangusha mapepo. Wala fahari yenu sio wingi wa ushuhuda wanaoshuhudia kwamba mumewanywesha mafuta, mumewaombea, mumewatabiria, wamepata hiki au wamepata kile. Fahari ya kweli kabisa, ya kweli kabisa ya uhubiri ni maendeleo, ni hali za watu wakiwa nje ya walichoshuhudia, wana mvuto kiasi gani unaofanya hata watu wengine watamani kuwa kama watu wenu. Fahari sio watu wanao wasikiliza, ukubwa wa kundi. Kama ni maneno mazuri, hata akina Diamond, akina Harmonize wanayo, na kama ni kujaza watu, hata akina Harmonize, akina Diamond wanajaza. Shida ni mwisho. Mimi niliye mjumbe wa Mungu ninawatakia mema sana, hata kama wakati mwingine huwa mnasema nawashambulia sana, nawatakia mema sana. Shida ni mwisho. Wengi majina yenu yataishia makaburini, wengi majina yenu yataishia makaburini, na wengi baadhi yenu mtakuja kufa vifo vya aibu sana, vya kuteseka sana. Nimeshasema mara kadhaa, sehemu kubwa ya watu ambao wanakufa vifo vya miguu kuvimba, matumbo kujaa, kupoza, kuteseka kwa muda mrefu, kwa sehemu kubwa ni wahubiri, ni wahubiri. Nini hiyo? Mara nyingi inafuatana na maisha ambayo wahubiri hawa wanakuwa wameishi. Ngoja nikusomea andiko hapa, somea andiko ambalo baadaye nitirike na maandiko mawili matatu nimalize. Nasema wala katika Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 14 sema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Mwisho wao. Sitaki kuzungumza mwisho tu sana, lakini nataka niseme kuna wahubiri ambao mmeonekana kana kwamba mnajaza watu, wanawasikiliza wengi, lakini ninyi wenyewe mwajua mnaidanganya, mnazidanganya nafsi zenu. Heshima ya mhubiri sio ana miaka mingapi watu wanamwendea. Bila shaka mmefahamu hata kina Diamond ana miaka mingi watu wanajaa kwenye viwanja. Heshima ya mhubiri sio anaangusha mapepo kiasi gani, watu wanashuhudia kiasi gani. Heshima ya mhubiri ni watu hao wana kilo kiasi gani, wana uzito kiasi gani, wana uwezo kiasi gani. Na zaidi ya yote ni lazima mhubiri atengeneze watu wanaoweza kufanana naye, wanaoweza kufanya zaidi ya afanyavyo, wanaoweza kuwa picha yake kwa 100%. Sio watu wa kumshabikia miaka yote, wa kumbebea viti, kushika wenye mapepo, kupiga vyombo. Yaani wanasemaga kila mtu ameitwa kwa karama yake. Hiyo ni njia ya wizi tu, wizi kama wizi mwingine. Sisi wanadamu, sisi wote ni miungu. Kusudi la Mungu sisi tutende yote anayotenda Mungu 100%. Mathayo 5:48 anasema basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Baba hana karama moja. Swala ni kwamba ni uaminifu kwa kimoja, lazima uende sasa hatua 3, 4, 5.
Ukiwa mwaminifu kwa kimoja, lazima uaminiwe kwa vitu vingine ambavyo haukuwa mwaminifu. Sasa maneno yangu leo hapa ni kwamba wahubiri, fahari yenu sio watu wengi mnaojaza. Ndio maana mnaweza kukuta najaza watu, najaza, lakini huenda Mbarikiwa ndio mnayemwogopa na kutetemeka na kumsikiliza na kumfuatilia na kumheshimu. Mimi nasemaga hakuna mhubiri ambaye nikimpigia simu hatajiona mwenye bahati, hatajiona mwenye, yani hatajiona amepanda thamani nikimpigia simu. Vinginevyo amue kujifanyisha tu ana kakiburi ka kwamba wewe ni mdogo, ajifanyishe. Lakini Mbarikiwa kwani ana watu wangapi? Kwani wanaokwenda kwenye mikutano yake ni wengi? Nitakuja nitakwambia maana ya ukweli na habari njema. Nikwambia habari ya ukweli na habari njema. Ukweli sio watu wengi kushabikia, kushangilia, kufurahia, kujaa uwanjani. Hapana. Hapana. Ukweli sio huo. Nakwambia mhubiri, nawaambia waumini, mpimeni mhubiri, mpimeni mhubiri kwa maisha yenu, mkiwa nje ya maneno mazuri mnayosikiliza, toni nzuri. Kuna toni nzuri wahubiri wanasema, oh haleluya, yaba yaba shokeke moria mama inomaya kutenoma yenona inakulenda makulititelia palekelilolia masili talola hoha makiopa. Hayo hata waganga wanapovutia watu wao ndo njia wanangu, ndo njia. Shasema hata na utu turuga utu ukiangalia hivi toto vihuni vihuni vinavyoitwa vinabii vihuni vihuni ndo vingi ryabashaka boboria baba basekerere. Wanasemaga walinenaga wa zamani hivi kunena ni kupigia hela, ni vihuni. Hivi asilimia kubwa vinavyonena ni vihuni. Mimi nakwambia vihuni, hata kama vinaangusha mapepo, vihuni hata kama vinajaza uwanja mzima, vihuni. Maana ya Injili, maana ya Injili sio kujaza watu, ni stamina, kilo za watu, utisho wa watu. Unaona kina Petro kunena, kutenda, wako sawa na Yesu. Watu wanasema hawa walikuwa pamoja na Yesu, ujasiri walio nao, uwezo walio nao, walikuwa pamoja na Yesu. Unaona kina Elisha walikuwa pamoja na kina Elia, walikuwa pamoja na kina Elia. Unaona kina Joshua walikuwa pamoja na kina Musa kwa mioyo yao yote, nao wenyewe wakawa na kilo sawasawa, akina Timotheo na wengine kadha wa kadha. Na ndio maana baba zetu hawakupata heshima kwa sababu ya kundi kubwa waliloliacha, lililoamini, lililowafuata kwa dhati. Walipata heshima kwa watu wachache waliobadilika sana. Na Yesu ndio maana wakati mwingine alipoona kundi kubwa inamfuata ambalo halina mabadiliko yoyote, akawaambia maneno magumu magumu, uleni mwili wangu, kunyweni damu yangu, wakatawanyika. Akabaki na watu serious, akawapanga, akawachonga, na baadaye injili imesimama mpaka leo. Kwa nini mnamuogopa sana Mbarikiwa? Mbona na watu wachache? Mbarikiwa mbona na watu wachache sana? Kwenye mikutano hawaendi. Hawaendi wengi kama kwenu. Kwenye semina hawaendi wengi kama kwenu. Kanisani kwake sio wengi kama kwenu. Lakini mbona Mbarikiwa pengine ndo jina linalojadiliwa sana kwenye vikao vyenu na kubishana, mnabishana sana. Sio mtumishi wa Mungu. Hapana. Huyu ni muhuntu, ana mihemko tu. Hapana, lakini asemayo mengi ni kweli. Mnabishana, taarifa zina njia. Moja ya mhubiri Tanzania anayejadiliwaga kwenye vikao vinavyoitwa vya wahubiri kama moja mtu ambaye anawakontrol muwe na adabu, na msipokuwa na adabu mtaumia. Mnayemwekea mifano mara kadha wa kadha. Kwa nini? Kwa nini huyo? Unafikiri ni maneno makali ya Mbarikiwa? Ni maisha ya watu wa Mbarikiwa, maisha ya watu wa Mbarikiwa. Sasa Paulo anasema hivi katika Wakorinto wa pili sura ya 3, anasema ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu ikajulikana na kusomwa na watu wote.
Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, ikajulikana na kusomwa na watu wote kwa njia miili yenu, kwa njia ya maisha yenu. Sijafanua sana pale niliposoma andiko la kwanza la kwamba shetani naye hujigeuza kama malaika wa nuru, lakini mwisho wao huwa sawa na kazi zao, huwa sawa na mioyo yao na maisha yao na hali zao. Na watu wamezunguka miaka mingi sana. Kuna watu mmezunguka miaka mingi sana, mingi mnajaza watu, lakini hawa watu wepesi, wapagani furu, wapagani furu, wamo humu barabarani, wapagani furu. Lakini unahisi wewe ni mhubiri, wewe ni mhubiri mkubwa. Kuna watu wanakudanganya, wanakuambia mhubiri mkubwa. Hamna bwana. Hamna bwana, nafsi yako inajua, roho yako inajua. Ukisikiliza ujumbe na maneno kama haya, ukawasikiliza watu sahihi, ukasikiza tu injili sahihi, unaona moyo unachoma. Nifanyeje sasa? Nishazoea heshima na kukusanya mapato mengi na kuuzauza vitambaa na vitu kadha wa kadha na makorokoro mengi yanayoitwayo yana neno la Mungu ndani, sio yana injili na nini. Nifanyeje sasa? Hapana, amua kutubu. Hubiri habari njema. Habari njema, habari njema sio maneno mazuri. Sio maneno mazuri, ni maneno yanayobadili hali za watu, kuwatoa chini, kuwaleta juu. Mara nyingi watu, kuna vitu mnahubiri hubiri, mnasema si Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, vya kiganga kiganga tu. Yaani vinamwaminisha mtu, sijui ataota ndoto, ataona maono, vitu vya sirini vya ajabu. Kwani wazungu wanaota ndoto na maono gani? Mafanikio walionayo. Kuna vitu vingi tu mna yani kwa sababu sasa mna uganga, uganga, uganga. Kwa mnadanganya watu kwa sababu sasa watu wameshatoka kwenye ushirikina, wanataka ushirikina. Utahubiri tu vitu vya ndoto, ndoto. Sikatai ndoto, Mungu husema kwa njia ya ndoto, lakini nani? Ndoto sehemu kubwa ni matokeo ya vipaumbele vya mtu. Alishasema mhubiri ambaye ndo mwenye hekima na alishatumia akaumia kwa ndoto akafanikiwa. Ndoto ni vitu, alifanikiwa kwa ndoto, aliumia kwa ndoto. Ndoto ni vitu vinavyotokana na vipaumbele. Ukijaza umaraya utaota ndoto za umaraya, umaraya, unazini na watu nini. Hata mchana mawazo yako mengi unawaza juu ya wanawake au juu ya wanaume, juu ya jinsia tofauti. Hiyo ndio nakwambia, hata nyie mnaweza, una pepo mahaba, una pepo subia, pepo nini, pepo jini kahaba, jini mahaba. Njoo tukuombee, kaombewe utakavyoombewa, utakuwa unaamka umezini. Hii ndio nakwambia simple, lakini ni ukweli. Utakuwa unaamka unazini, unaamka unazini, umeombewa jini mahaba, umeombewa, unaamka unazini. Nini? Asilimia kubwa, asilimia kubwa unawaza mtu wa jinsia tofauti wa aina fulani. Na kama nguvu imeongezeka unakuta anakuja yule yule. Kama nguvu iko chini unaletewa kibibi, unaletewa kijitu fulani kibaya kibaya, kibabu kibaya, mifupa tu, ndo unajikuta umezini nacho. Baadaye ukiamka umejichafuka, umeharibikiwa, una saikolojia yako inasumbuka, sababu mwivi aji ili aibe tu, bali kuvunja, kuua. Kwa hiyo lazima shetani azini na wewe ya kuharibu mwili wako, haribu saikolojia yako, haribu maisha yako, lakini vyote vinatokana na mawazo. Control mawazo, fanya ibada, fanya maombi, kama ali kwenye mafundisho ya kunja ufahamu wako, usiwaze upumbavu juu ya wanawake, juu ya wanaume, alafu uone kama hiyo mindoto itakujia. Mbona si wengine hata hatuombagi usiku atakuvunja roho ya msubiani, roho ya shetani, roho mjini mahaba na kuvunja. Siku ya leo nanyunyizia damu ya Yesu na funika na kufunga. Mbona wengine hatuombagi hayo? Mbona wengine hatuombagi hayo? Lakini unajikuta tu tunalala kama mtoto mdogo sagararara. Shakwambia hata koskazi sisi tuna maombi tu ya kila siku, kuomba masaa mawili matatu kila siku, saa moja mawili matatu usiku, hata dakika moja haifiki. Hata wakati mwingine hatuombi kabisa, kisha asubuhi tunaomba dakika 10 au zaidi. Unaomba Mungu niongoze, asante kwa mkono wako na ulinzi wako, niongoze sasa kwenye njia zangu kunena, kutenda na kuishi. Mbona hatuminywi? Mbona tulikuwa tunazini ovyo kule barabarani kule zamani na maombezi na maombi na bila kujua lazima control ni vitu gani ili viongoze maombi, viongoze mindoto usiku.
Sasa mna mafundisho Roho Mtakatifu funuo rabobo kibe kiuma kama memerio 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 miganga tu nyie, mishirikina tu. Ila mishirikina mmeboresha, mnasoma Biblia hadharani kwa ufundi na utaalamu, lakini nafsi zenu zinawasuta, zinawasuta. Kuna andiko mnasomaga hapa katika Warumi 10 linawafariji, unajua mema ndo hayo. Warumi 10 mnajuaga mema ndo hayo. Warumi 10 sana kuna tano sema tena wahubirije wasipopelekwa, kama ilivyoandikwa ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Kwa mnachojua mema ni kule kujaza watu kuambia Yesu anasema, Yesu atakuja. Oh, nasikia uwepo wa Mungu, nasikia nguvu ya Mungu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Ndugu, mema sio mambo yanayofurahisha watu. Mema ni mambo yanayobadilisha roho za watu, maisha ya watu, yanawatoa watu kwenye laana, yanawatoa watu kwenye utumwa, kwenye unyonge, kwenye magonjwa. Sio yanawaponya tu pale, hapana. Mtu anavyokwenda anaijua kanuni na njia ya kuishi bila kuingia kwenye ugonjwa, kwa sababu kwenye ugonjwa tunaingiaga wenyewe, kwenye mauti na vifo tunaingiaga wenyewe. Some andiko fulani hapa katika Mithali, kwenye mauti na vifo tunaingiaga wenyewe. Katika Zaburi 91, Zaburi 91 inaongea waziwazi, aketie mahali pa siri paka aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Tauni haitamkaribia wala mabaya hayatamkaribia. Kwa macho yake ataona malipo ya wasio haki. Watu 10,000 wataanguka ubavuni pake, watu 1,000 na 10,000 wataanguka ubavuni pake, lakini hata hivyo haitamkaribia yeye. Kwa macho yake ataona malipo ya wasio haki. Mtu anaye kama habari unazotangaza ni mema, zingemsaidia huyo mtu kuishi hivyo. Katika Mithali 12 anasema katika njia ya haki kuna uhai, wala hakuna mauti katika mapito yake. Hawa watu wangeambiwa mema hawa wangeishi on target. Magonjwa haya wasingerudi awamu nyingine, ukarudi mwaka mwingine, mwezi mwingine, wakaja kanisani Jumapili nyingine, wana tatizo kubwa kuliko lile ama lile lile. Hivyo ni viini macho, huo ni uhuni, huo ni wizi. Na jumbe kama huu nahisi unaweza usiangaliwe sana, usitazamwe sana, ila mtanikumbuka, utaukumbuka. Na wewe kijana yote unaitwa mhubiri, hasa mnaojaza jaza watu, unajaza wewe wengi. Nadhani haya maneno yatakuchoma moyo sana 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 sana. Najua miongoni mwa mtu ambaye ni vigumu sana kutubu na kuokoka ni mhubiri. Kasome, kaangalie kwenye wahubiri Yesu, wakati wa Yesu, huoni maaskofu, huoni wachungaji wakitubu na wakageuka kuwa wahubiri pamoja naye, ama wakafuata njia zake zote. Kaone walikuwa tu watu wa kawaida wahubiri, kwa sababu ya ile heshima. Tayari unaitwa baba, unakula mafungu ya 10, tumbo limeshakuwa kubwa, huwezi ukaokoka. Na kwa wengine sisi mhubiri ukija wa level yoyote lazima uokoke kwanza, uanze chini. Kama unaona kanisa, tutoe hicho cha kanisa, uanze chini. Uliitwa mwalimu, mwinjilisti, mhubiri, tutoe futilia mbali. Mwimbaji mkubwa, futilia mbali. Unaona hata mwimbaji yenu mlisema mwimbaji maarufu, mwimbaji mikubwa, haionekani popote, imepotea na itazidi kupotea, kwa sababu ilihisi uimbaji mkubwa, uimbaji maarufu ni kule mikono juu, mikono juu, wapi vigelegele? Vina mwisho hivyo, vina mwisho. Mimi nilikimbia Dar es Salaam kwa sababu nikaona vituko vituko tu, matamasha, ngaza sitaki vya matamasha hivi. Mialiko, unaenda kuimba popote tu, pana misukule, pana nini, pana mitakataka tu ya watu, pana mitakataka tu ya watu, mijitu haieleweki, vimevaa vimini vimalaya tu. Wewe kikubwa wanakualika mialiko. Nilikuwa Nairobi, nilikuwa Marekani, nilikuwa Australia, nimezunguka sana hii dunia. Umezunguka dunia mavi tu haya, mavi tu haya. Uone moyo wako sasa hivi unavyoumizwa kwa mengi, kwa mengi. Ndio maana vingi vimeachana na ndoa zao kwa sababu ni fujo tu. Ona moyo unavyoteseka. Vingine ni vimalaya tu, kina danga danga hapa, kina danga danga hapa. Mnafahamu, naongea na roho zenu. Heshima ya uhubiri sio watu wengi kusikiliza au kushangilia, sio mauzo makubwa ya vitabu au CD. Maana vyote mimi nafanya, Unafikiri najuta? Uwezo nao. Moja mtu mwenye heshima kubwa miaka mingi. Heshima ya ubiri sio hiyo. Sio hiyo. Sikia katika Danieli. Sikia katika Danieli sura ya 12, sura ya 12 mstari wa 3. Biblia inasemaje? Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Waongozao, sio wahubirio. Kuongozwa lazima uishi maisha yamenyoka kabisa, halafu waambie watu nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Bila shaka mtu yoyote anayeweza kuiga kila kitu kwa mtu lazima afanane naye kuongea, kuishi, uwezo, baraka na namna zote. Mhubiri tu upo miaka yote, miaka tangu 90 na ngapi tunasikia unahubiri, watu najaza, hatuoni hata mtu mmoja, wawili, watatu wanaokwenda viwanja vingine wanajaza kama wewe, wana baraka kama wewe, wana uwezo kama wewe. Wewe tu, wewe. Kuna hesabu umepiga. Kuna hesabu umepiga, kuna hesabu umewazidi. Sababu wakati mwingine mna wasaidizi misukule, mnaifanya misukule kwa sababu una hesabu zako tu, una hesabu zako tu. Lakini sasa itakufaidia nini kuupata ulimwengu wote ukapata hasara ya nafsi yako? Wanangu, na waita wanangu, nanyi mwajua nimetoka wapi, naishi duniani kwa sababu zipi. Mimi nakusihi, acha kuona fahari. Acha kuona fahari juu ya watu wengi wanaokuja kusikiliza. Hebu jua kama watu hawabadiliki, kuna tatizo kwako, kwa sababu roho ndiyo itiayo uzima. Roho, watu wale wanaokusikiliza wanafanana roho yako ilivyo, sio maneno yako yalivyo. Ukishaona mijitu ipo ipo tu, misukule sio misukule, miaka yote ipo tu, ndo ya kushika mapepo, miaka yote tu ipo, wewe ndo unajaza uwanja, ndo ya kujenga mahema. Haina namna ambayo ikienda mahali watu wanashindwa kujua yupi ni yupi. Kwa mfano mimi sehemu kubwa huwa wengi mnasemaga hatujui Mbarikiwa ndo yupi, hatujui Salome mke wa Mbarikiwa ndo yupi. Kikosi kazi wote wanafanana. Hivi nyie iko ikoje? Usiposema una wivu tu na miroho michafu, una miroho michafu tu, lakini asilimia kubwa sisi wote tunafanana. Hata ukija kanisani hakuna kiti cha askofu, hakuna kiti cha mbele, hakuna kiti cha maana, wote tunakaa mahali popote, kwa sababu tunaamini Mungu sio wa matabaka kihivyo. Sio kihivyo. Naongea na roho yako, naongea na roho yako mwanangu, naongea na roho yako. Mwanako vipi? Mimi mhubiri wa siku nyingi, mzee kiumri. Uzee sio miaka ya kuishi, uzee ni unaoyafanya. Lakini pia hata na wewe nafsi yako inakwambia, inakusuta, inakwambia. Lakini sijataka niongee mengi, nimetaka tu nikukumbushe, kwa sababu huwezi ukajua kesho kitatokea nini kwenye maisha yako, kitatokea nini kwenye maisha yangu. Yeah. Haya, kuna Roho Mtakatifu anaongea sawa, lakini acha vingine tufanye kana kwamba tunawaudhi sana. Mimi najua baadhi ya clip ninazozitoa mtabaki nazo kama urithi wa siku nyingi sana nitakapokuwa sipo. Zitabaki kuwa hukumu ya kile utakapokanyaga na hata utakapoondoka kwenye maisha haya. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Maranatha.